Alright, I hope ya kwamba uko sawa. Happy new week to you and you and you. We've started the week well. Wiki ambayo tumeanza na pilka pilka za mitihani, KCPE leo wakiwa wamefanya karatasi ya hesabu, English language na English composition. Na tunajua kwamba Mungu amewalinda, na wale ambao ni form 4 wanaendelea za kufanya practicals, we are also praying for you katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hawa ni watoto wetu. I want to encourage you every day. Endelea kutamka neno katika jina la Yesu, endelea kuwapeana mbele za Bwana na kuombea akili zao na afya yao katika jina la Yesu. Tutakuwa na wao mpaka exam ishe. Na baada ya pale we also pray for those who are going to be marking the exams. Na baada ya hapo hata barua za kwenda shule tuziombee. Yaani hakuna mahali ambapo tunakwama, hakuna mahali ambapo tunaachia katika jina la Yesu, because kama si Mungu basi ni nani mwingine? This week we are blessed of the Lord, na Mungu atenda mbele zetu. Zaburi 126 mstari wa 6 inatuambia kwamba wewe ambaye umekuwa katika hali ya kilio, umepanda kwa kilio, utarudi kwa kelele za furaha. Wiki hii nataka nitangaze kelele za furaha katika ndoa yako mama, baba. Nataka nitangaze kelele za furaha katika karia yako. Nataka nitangaze kelele za furaha katika afya yako. Nataka nitangaze kelele za furaha katika biashara yako, katika mahali pako pa kazi. Wewe ambaye unatafuta kazi, wewe ambaye uko na appointments wiki hii, nataka nitangaze kelele za furaha, maana Mungu ni Mungu wa kutupatia furaha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wakati, ni wiki ya mavuno, ni wiki ya ushindi katika jina la Yesu. Tunabariki wiki hii Mfalme, tunaipeana mbele zako ikawe ni wiki ya ushindi, wiki ya baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna mishale yule mwovu shetani imetumwa kwetu itaenda kufaulu, ni kwa sababu sisi tumelindwa na wewe. Tunabariki Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday, na kila siku ya wiki hii ambapo watahiniwa wetu watakuwa wanakalia mitihani, tunaiombea hiyo siku ikawe ni ya baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Enda mbele zetu, tutangulie wiki hii, tutende mema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mtu aseme amen and amen and amen. Kwa hivyo Mungu akupatie kelele tu za furaha, because hautalia milele. Huwa ninaamini kitu kimoja kwamba hufika mahali kilio kinafika mwisho. Kama kilio cha wana wa Israeli kilifika mwisho wakiwa wamedhulumiwa namna hiyo, hata wewe be encouraged, kilio chako kinakuja kufika mwisho. Who knows, labda ni wiki hii, labda ni leo, labda ni jioni hii, labda ni wakati huu, mchana huu. Unaelewa? Inaweza kuwa hata ni leo. Mungu anatenda mambo makubwa na mambo ya ajabu. Pokea neno hili na upokee kelele za furaha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen.